Mama. Pole mama. Pole. Pole mamangu. Pole mama. Pole mamangu, utapona. Utapona mama. Mama, niambie baba yuko wapi? Mama. Mungu atakuponya mamangu. Mama. Pole mama, utapona. Utapona mamangu. Pole mama. Pole mama. Pole mama, Mungu atakuponya. Pole. Bahati. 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 We Bahati, hebu amka, mama anaumwa.
Naam dada.
Hebu nenda kwa kina Dula ukawaamshe, uwaambie mama amezidiwa tena, tunaomba msaada wao. Pole mama. Hebu nenda, unachelewa.
Mimi naogopa peke yangu dada.
Nenda. Mimi niko hapa na kuangalia, siwezi kumwacha mama hapa. Pole mama.
Vipi? Sasa sikilizeni. Hapa cha msingi tumbebe kwanza tumpeleke nje afu ndio mambo mengine tutaendelea, sawa? Poleni jamani, poleni sana. Poleni. Mshike vizuri. Mshike vizuri. Mshike vizuri.
Taratibu basi.
Shika hapo katikati, shika katikati, shika hapo katikati.
Jamani, taratibu.
Ehe, hapo hapo.
Taratibu jamani. Taratibu mama Dula jamani.
Sasa Mama Dula, wewe baki na Bahati, sisi hata tumpeleke hospitali.
Kwani baba yenu yuko wapi mpaka saa hizi?
Hajarudi, atakuwa ameenda huko kwenye mambo yake.
Sisi sasa huku.
Jamani tumkokoteni mpaka pale kwenye bajaji.
Mbona mmechelewa kutuita hivi?
Sijui dada, mimi nilala ndo akaniamsha nije kuwaita.
Mungu atamsaidia. Ila wewe ingia ndani ukalale, mimi nitabaki hapa mpaka atakaporudi.
Hapana mama, wacha tukae wote tu.
Usilie. Mama atapona na atarudi naye si muda mrefu.
Haya, vipi? Eh? Mbona mnakaa nje mpaka saa hizi usiku? Si mwingie ndani mkalale? Wenzenu wote washalala. Nyinyi mnakaa nje kama wanga wanga. Mwende mkalale, wenzenu saa hizi washalala wote huku. Na unagarugana macho tu kama mipaka tu namna hii. Ala.
Mama anaumwa baba.
Sasa kama anaumwa ndo tukae nje. Tumchukue tumpeleke hospitali akatibiwe.
Hivi wewe kweli una akili wewe? Ina maana hiyo pombe yako inakuteka mpaka unashindwa kutofautisha watu. Na hata kusalimia tu unashindwa, na kujua sasa hivi sisi hapa kina nani tuko hapa nje. Unashindwa.
Ah. Nisamehe Mama Dula. Unajua yani sikujua kabisa yani kama uko hapa. Sikujua afu kama ni wewe unajua. Nisamehe sana. Haya mama, kwani kuna nini?
Mama anaumwa tena amepelekwa hospitali.
Masikini ni mke wangu jamani. Amepelekwa hospitali gani? Eh?
Mimi sijui.
Ah.
Haya, kaa na huyu mtoto. Mimi naenda zangu kwa kulala. Ila wanaume kama nyinyi ni mtihani mkubwa kwetu kina sisi kina mama.
Nisamehe sana dadangu. Unajua muda mwingine tunafanya haya mambo kutokana na matatizo tu mbalimbali.
Nani kakuongopea kama ulevi unaondoa nani matatizo? Kazi kwako Kalagabao.
Ah. Twende mwanangu eh? Twende mwanangu.
Kaandika kiasi gani?
Makubwa mwenzangu. Ndio nilikuwa najaribu kupitia pitia nione kila kilichoandikwa.
Aya, tunazitoa wapi pesa zote hizi? Ee Mungu.
Cha msingi mgonjwa katibiwa na hali yake inaendelea vizuri.
Da. Ni ugonjwa juu ya ugonjwa.
Hebu tusikufuru, eh? Uzima ni kila kitu, pesa si kitu. Wacha mimi niende nikalale, nitarudi baadaye.
Sijui wajomba atasemaje kama anaona watakavyo kujibu vibaya.
Wewe acha tu. Yaani msalaba huu ni wetu sote. Wataubeba tu, hata waongee mpaka asubuhi.
Hata angeniongeza kama ngoja mtoto wa kike hapo ndio naongeza. Lakini kwa sababu nimekuja mwanaume.
Hamna. Hayo mawazo yenu tu. Si wala tunauza yani kama kawaida tu. Shika change hapo.
Anakuja sijui hapa. Shaweka.
Wala hayo mawazo yako tu basi. Mzigo huu hapa.
Sasa mtu toka liko wapi? No.
Hapo hapo chini hapo, weka chini hapo.
Hapo. Sasa. Ndio chenchi yangu, chenchi yangu, chenchi yangu.
Change nishakupa.
Eh?
Nishakupa change, angalia mfukoni.
Ah, poa. Poa mwanangu.
Wala poa, nashukuru. Sikiliza Bwana Biro. Tatizo lako hujali kuwa hii ni biashara. Yaani ukikopa unalipa kwa siku unayotaka wewe. Sasa biashara hiyo mimi siiwezi.
Sio hivyo kaka. Mimi pia najua kuwa hii ni biashara. Sema tu mambo huwa yananikaliaga ovyo. Na wala sio kama ninakuwa na nia ya kukucheleweshea.
Ile mara ya mwisho tulijaribu kugombana mpaka bi mkubwa wako akakulipia. Tabia sasa mimi siipendi.
Samehe ndugu yangu. Nisaidie tu leo nikaonyeshe utu wangu kwa mama mkwe. Maana afya yake bado haijaimarika. Sasa nipeleke tu hata mazagazaga yani.
Madiba, naomba nipatie nyanya na hoho pamoja na karoti.
Hey. Haya, hamna shida.
Haya, usisahau ndimu na pilipili.
Usijali.
Haya. Haya, asante.
Wewe Mama Saidi, sasa mbona hujalipa?
Sijalipa nini? Wewe inakuhusu nini? Hicho ndio kilichokuweka hapo eh?
Achana naye. Ehe, nikupatie nini na nini? Ila kumbuka pesa yangu ulipe yote pasipo kusumbuana wala kufuatana tena.
Hamna maneno brother. Naomba embe, machungwa, nyanya, viazi. Niwekee na bilinganya.
Unapoamua kuondoka bila kunijibu unamaanisha nini?
Nikujibu jibu mara ngapi? Na wewe hakunaga jibu linalokutosha. Kila jibu unataka maelezo kama mwalimu wa lugha.
Hivi unadhani nani anaridhishwa na hizo safari zako za ghafla ghafla? Halafu unavyoonekana huna hata dalili ya kuwa ni msafiri wa kweli.
Ama sasa unataka nibebe begi na safari yenyewe ya usiku mmoja tu, na ninakokwenda ni porini. Gari limekwama kule na kwenda kutafuta namna ya kulinasua.
Huna lolote. Ina maana magari yote yanayopata matatizo ofisini kwako lazima wewe uende. Hao supervisors umewaajiri wa kazi gani? Sema una lako jambo kama kawaida yako.
Hilo ndio tatizo lako mke wangu. Umesahau kabisa kama mimi ndio fundi mkuu. Lazima nisimamie kwa ukaribu. Kama wale vijana wana tabia ya utapeli. Wanapokuambia gari bovu, kama usiposimamia kwa ukaribu watakuibia kila siku.
Hata kama ina maana mabosi wote huwa wanafanya hivyo. Eh? Basi fukuza supervisors wote usimame peke yako.
Mimi nakujua sana mke wangu, tena nakujua vizuri sana. Tatizo langu mimi pale niliposema kwamba huenda wakati mwingine usinipate katika simu, hapo ndio nilipolikoroga. Lakini ningekuwa nimejiondokea tu kimya kimya, haya yote yasingenipata.
Upuzi wako unaufanya hata ukiwa unapatikana. Wewe jiendekeze tu. Sijui mtu mzima gani usiyetaka kujitambua.
Bwana wewe, acha niende mimi. Na huo ushauri wako mimi nishachoka nao. Nyie ndio wanawake ambao mnataka waume zenu waitwe wazee wakati uwezo wa ujana bado wanao. Ndio nyie.
Dada Mayasa, mimi nakueleza ukweli kabisa. Sitoe kitu chochote mpaka nisikie na huyo mume wake ametoa shilingi ngapi.
Usikie mmaga ametoa shilingi ngapi? Wewe kila siku sisi tunatoa tu, tunatoa tu. Mpaka lini tunatoa ndugu yangu wewe? Hali ngumu hii. Hali ngumu.
Ni sana.
Oh, shida zako.
Sisi wenyewe tuna shida zetu jamani.
Oh.
Haiwezekani kila siku tunakaa tunamchangia mtu ana akili zake timamu yule. Alafu pesa zenyewe anaenda kunywa pombe. Ah.
Sasa jamani, mimi nifanyeje? Eh? Mimi nifanyeje mkiangalia? Yule sisi ni ndugu yetu. Hivi inawezekanaje? Kwanza watu watatufikiriaje? Si tumwache ndugu yetu aendelee kuumwa kisa mumewe mlevi?
Wewe Mayasa wewe. Wewe kila siku tu unakuja unalalamika tu, unalalamika tu, unalalamika tu, unachekesha kweli.
Hakuna jinsi.
Sisi tunalea familia, tunalea familia kila siku ya mtu mwingine, familia ya mtu mwingine dada.
Ya mtu mwingine.
Angalia tunakokwenda wapi? Ah.
Hakuna jinsi, tutakaochekwa ni sisi wenye dada yetu.
Nini? Kuchekwa? Yaani wewe unaogopa kuchekwa? Waache kumcheka yule mlevi, waje tucheke sisi. Na watucheke.
Hebu tumwepushe shetani jamani. Toeni chochote mlichonacho tufanye tukamtoe dada kabla bili haijapanda.
Dada, heshima yako tu. Lakini bila hivyo, mimi nisingetoa hela yangu bwana wewe. Wewe mtu mlevi yule kila siku anatusumbua sisi. Ndio hicho, tafanyaje bwana?
Asante.
Mimi kwa kweli sina kitu. Ila nitapokwenda kumuona nyumbani kwake kule nitampelekea. Japo najua tu atampa yule bwana mkubwa akanywe pombe. Mimi najua tu.
Siseme hivyo jamani. Kumbukeni kipindi cha nyuma yule baba alivyokuwa vizuri. Wote tulimfaidi na wala hakubagua.
Dada Mayasa, historia haiishi dada Mayasa, hubakia kwa kumbukumbu tu. Eh? Mimi naondoka jamani. Haya.
Ngoja bwana. Kwa sababu wewe. Maana mimi bwana sipendi habari hiyo. Inabidi nitoe tu hivyo hivyo. Ingineyo hiyo atamalizia bwana King.
Hodi.
Karibu. Ah, karibu baba.
Asante.
Karibu sana baba. Sana.
Shikamoo.
Mara habari za huko?
Njema. Vipi, mbona kuko kimya? Wapo kweli hapo?
Hawa hawapo. Jana mama yenu alizidiwa sana. Wakamchukua wakampeleka hospitali. Na hata hivi ninavyozungumza wako huko.
Ilikuwaje?
Wakati natoka katika pilika pilika zangu za kutafuta riziki. Sasa wakati narudi tu namkuta yule mama Dula pamoja na Bahati wamekaa pale. Ndio kanipa hizo taarifa.
Habari za saizi?
Ah, salama.
Poleni shangazi. Vipi hali yake? Mlikuwa hospitali gani?
Yuko hapa kwa Dr. Mwarusamba. Ila mtihani uko kwenye gharama za matibabu sasa.
Kwani wamesema ni kiasi gani?
Naomba nikupokee kidogo na huu mzigo huu.
Yaani wewe baada ya kutaka kujua hali ya mkeo na gharama za matibabu ni kiasi gani, unakimbilia kikapu?
Ah, haya huwa hayakwepeki. Na ndio maana nimeona nikutoe hichi kikapu kidogo ili uwe mwepesi kidogo.
Shangazi, mimi naomba niende nikahangaike tena kidogo hata nusu saa, afu nitakurudia tena.
Hakuna shida.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Hata gharama ndo hizi. Unalipa kiasi gani wewe? Unaguna hujasikia au ndo kichaa chako kimeshapanda?
Dajuli. Dajuli, mimi nimechoka kabisa ujue.
Yaani bora nirejeshe majeshi nyumbani. Mwanaume ukibishana naye Kiswahili kidogo tu ananuna wiki nzima, utadhani yeye ndo mwanamke vile.
Eva, punguza jazba.
Sio jazba dada Yuli, hata mimi pia ni binadamu dadangu.
Najua, ila nisikilize kidogo nami utanielewa. Unajua kwenye mambo hayo kuna mambo mawili ambayo aidha sisi wanawake hatuyafahamu au tunayafahamu na kuamua kuyadharau. Matokeo yake ni mizozo isiyokwisha ndani ya nyumba. Hebu subiri. Hebu kunywa maji kidogo. Jambo la kwanza ni jepesi kabisa, ambalo ni ukweli kuwa wanaume wanahitaji kubembelezwa. Lakini sisi wanawake tumelazimisha jambo hilo na kuligeuza kuwa sisi ndio tubembelezwe, jambo ambalo si sahihi kabisa.
Sijakuelewa. Yaani mimi ndo nimbembeleze Edson baada ya Edson kunibembeleza mimi.
Yes. Na hapo ndipo mtego ulipo. Inasemwa toka enzi kuwa wanaume ni kama watoto wadogo. Ufafanuzi wake ni kwamba watoto huhitaji kubembelezwa, kudekezwa, kusifiwa na kupewa vitu vizuri vizuri. Lakini sisi wanawake tumelazimisha sifa za wanaume ndio ziwe sifa zetu. Na ndio maana tunaendelea kuula wachuya kila siku.
Wanaume zetu hao wa Kiswahili hao, umbembeleze, umdekeze, si ndio atakufanya punda na kubeba mizigo yake?
Hapana Eva. Na ndio maana nimetaja mfano wa watoto. Hebu nikuulize swali. Hivi mtoto unayempenda na kumjali anaweza kukuletea dharau?
Hapana.
Basi ndivyo wanaume walivyo. Na si wanaume peke yake, hata wanyama pia. Yule unayempenda na kumjali ataikariri hadi sauti yako. Na akikuona utaiona furaha yake, atakujia kwa mapenzi makubwa. Na kama ni mbwa, basi atakutumikia kwa uaminifu mkubwa sana.
Kama nakuelewa vile.
Ukituliza akili utanielewa mdogo wangu. Amini kwamba tukishaweza kuwabembeleza na kuwadekeza hawa jamaa, tutawafanya watuamini, watuthamini, maana tunakuwa liwazo kamilifu kwenye pilika zao za kila siku. Mwanaume ukimbembeleza atarudi nyumbani mapema na atatekeleza majukumu yake ipasavyo. Lakini kibaya zaidi, sisi wanawake tumekuwa vinara wa kupoteza furaha zao.
Sawa mwenzangu, nitajaribu kufanya hivyo, lakini kwa mwanaume yule.
Usimkatie tamaa, fanya bila kuchoka, naye atashangaa. Tena kwa kinywa chake atatamka ama atatenda kile ambacho hukuwahi kukiwaza au hukuwahi kukitarajia.
Sawa, nitafanya hivyo dada, maana hapo ndipo mashangingi wanapotuibia wanaume zetu kwa kujifanya wanajua kubembeleza.
Bilo. Bilo. We Bilo.
Hiyo jeuri yako wala haitakusaidia, pumbavu we.
Kula taratibu kwa wewe.
Sawa mama.
Mama yako ni yule mwasilika ambaye anatusumbua watu kila siku.
Najua mnavyoumia kwa maradhi yangu ya kudumu.
Poleni sana. Kwani wamesema ni kiasi gani?
Ni zaidi ya 50,000.
Baba, nashukuru kwa jitihada zako. Mwenyezi Mungu akuzidishie mwanangu.
Hey! Halo.
Nyo! Muombee bibi yako.
Nimepata malalamiko juu yako, mara umekuja umelewa, mara umemkopa huyu unasumbua kulipa.